Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunaanza darsa yetu ya aqida, somo la itikadi. Tunajifunza itikadi sahihi ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo ndiyo itikadi iliyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itikadi hiyo wakaipokea masahaba na wema waliotangulia, ambayo hiyo ndiyo itikadi inayokwenda sawasawa na fitra, maumbile ya asili ya mwanadamu aliyeumbiwa nayo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akili iliyosalimika. Na wala fitra, maumbile ya asili ya mwanadamu na akili yake iliyosalimika, haiwezi kuikataa wala kuipinga itikadi ya sawasawa iliyoelekezwa na Qur'ani na Sunna, na wakairithi itikadi hiyo wema waliotangulia. Na itikadi hii sahihi tutajifunza kupitia kwa maulama wa haki, maulama wa ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu ukitaka kuifahamu itikadi ya sawasawa ujifunze itikadi hiyo kupitia vitabu na maelezo na mafunzo ya maulama waliosimama katika njia ya sawasawa. Na kitabu ambacho tumekusudia kujifunza kupitia kitabu hicho ni kitabu kinachoitwa Al-Iqtisadu fil I'tiqad cha Al-Imamu Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Lakini kabla ya kuingia katika kitabu hicho kuanza kujifunza itikadi ya sawasawa, itatubidi tuitizame tarjama na utambulisho wa mwanachuoni huyo. Je, mwanachuoni huyo ni nani? Nafasi yake ni ipi? Na itikadi yake ni ipi? Na ni upi uchamungu wake? Na ni vipi wanavyomtambua wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa? Jambo hili tutajifunza na tutaliangalia kupitia kwenye kitabu Siyaru A'lami Nubala cha al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Amemuelezea mwanachuoni huyu na kutoa sifa zake alizokuwa nazo. Ukirejea kwenye kitabu Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 14 kwa mujibu wa chapa tuliyokuwa nayo Maktabu Tibian, katika ukurasa wa 234 utakuta al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala amemuelezea na kumtaja mwanachuoni huyu na kutaja sifa zake. Anasema al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, Abdul Ghani al-Imamu al-Alim al-Hafidh al-Kabir الصادق القدوة العابد الأثري المتبع عالم الحفاظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد ابن علي بن سرور ابن رافع ابن حسن ابن جعفر المقدسي الجماعيلي ثم الدمشقي المنشأ الصالحي الحنبلي صاحب الأحكام الكبرى والصغرى. Anasema huyu Abdul Ghani ni imamu mkubwa, alim, wanachuoni mkubwa, alhafidhu alkabir, aliyefikia levo katika fani ya hadith ya kuwa ni hafidh. Hafidh katika fani ya hadith ni levo ambayo iko juu zaidi ya muhaddith.
Au ni sawasawa na muhaddith, yani mbobezi aliyebobea katika fani na ilmu ya hadithi. As-sadiqul qudwa, na mwanachuoni huyu alikuwa ni mwanachuoni mkweli, kiigizo, ambaye kwamba afaa kuigwa. Al-abidu, yani mwenye kufanya ibada, yani mcha Mungu. Al-athariyu, na alikuwa ni mwenye kufuata athar, alikuwa ni mwenye kufuata hadithi na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi yake, kadhalika na mengineyo. Alikuwa ni mfuasi mwenye kufuata dalili na maelekezo na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuttaba, kadhalika ni mwenye kustahiki kufuatwa. Alimul huffadh, na alikuwa ni alim, alikuwa ni mwalimu aliyewatoa mahufadhi wakubwa, yani kupitia mikono yake yeye au kupitia kwake yeye wametoka mahufadhi wakubwa, yani wanawachuoni wakubwa wamejifunza kupitia kwake. Taqiyuddin Abu Muhammadin, kunia yake ni Abu Muhammad na jina lake ni Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi' ibn Hasan ibn Jaafar al-Maqdisi, ambaye ni mzaliwa wa Bait al-Maqdis, Palestina huko. Amezaliwa katika nchi ya Palestine, Al-Jammailiyu, ndani ya kijiji cha Jammail, rahimahullahu ta'ala. As-Salihiyu, kadhalika baada ya kuzaliwa Damascus kwa ujumla, akaishi katika Jammail, na baada ya hapo akahamia yeye na familia yake, wakahamia katika kijiji kingine kinachojulikana kama As-Salihiyya. Al-Hanbaliyu, kadhalika alikuwa ni Muhambal, alikuwa ni mfuasi wa madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Sahibu al-ahkam al-kubra was-sughra, mwenye kitabu Umdatul Ahkam. Wale ambao kwamba hawamfahamu au hawatomjua kwa majina yake, basi wamtambue kwa kitabu alichokiandika ambacho ni maarufu, kitabu cha hadith au fiqhul hadith kinachofahamika kama Umdatul Ahkam. Huyu ndiye mwandishi wa kitabu Umdatul Ahkam rahimahullahu ta'ala, ndiye ambaye tunatarajia kujifunza itikadi sahihi kupitia kitabu chake Al-Iqtisadu fil I'tiqad rahimahullahu ta'ala. Anasema Imamu Dhahabi rahimahullah, qara'atu siratahu fi juz'aini jami' al-Hafidh Dhiyauddin Abi Abdillah al-Maqdisi ala Sheikh Abd al-Hamid ibn Ahmad al-Banna bisamaihi ama 26 wa 600 min al-muallif fa'ammatu ma awradahu faminha. Almuhim, ametaja Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwamba alisoma historia yake, yani historia ya Imamu Abdul Ghani rahimahullahu ta'ala kupitia kwa Al-Hafidh Dhiyauddin Abu Abdullah Al-Maqdisi. Sasa huyu Abu Abdullah Al-Maqdisi qal, ameeleza anasema, wulida sanata 41 wa 500 bijammail, kwamba huyu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala alizaliwa mwaka wa 541 Bijummail au Jammail, ndani ya kijiji kinachoitwa Jammail. Adhunnuhu fi Rabi'il Akhir, nadhania kwamba ilikuwa ni katika mwezi wa Rabi'il Akhir. Anasema qalat walidati, amesema mzazi wangu wa kike, huwa akbaru min akhiha الشيخ الموفق بأربعة أشهر. Huyo Abdul Al-Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala Ni mkubwa zaidi kuliko ndugu yake Ash-Sheikh Al-Muwaffaq, yani Sheikh Muwaffaquddin Ibn Qudama, sababu hawa wako wawili, kuna Ibn Qudama Al-Maqdisi na kuna huyu Abdul Ghani Al-Maqdisi. Hawa walikuwa ni ndugu. Kwa hiyo Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ni mkubwa kwa Ash-Sheikh Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala kwa miezi minne, kwa miezi minne. Wal-Muwaffaq wulida fi Sha'ban, na Muwaffaquddin Ibn Qudama mwenye kitabu maruf Al-Mughni alizaliwa mwezi wa Sha'ban, mwezi wa Sha'ban. Kwa hiyo wamepishana miezi. Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ni mkubwa, amemzidi Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala miezi minne, lakini mwaka wamezaliwa mwaka mmoja, wamezidiana miezi tu. Rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hiyo ni nukta ya kwanza kwenye upande wa majina yake. Nukta ya pili, mashekhe zake ambao kwamba wamemsomesha. Amechukua elimu ya hadithi kutoka kwa mashekhe gani? Kwa hakika mwanachuoni huyu amechukua elimu ya hadithi au elimu kwa ujumla kwa maulama wengi sana, kama inavyojulikana katika sera, katika historia za maulama kibar rahimahumullahu ta'ala, walikuwa ni watu wenye kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walitumia muda wao mwingi sana katika kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala na kuisomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uhai wa dini hii ni kwa elimu. Kwa hiyo katika usomaji wao wamesoma na kuchukua elimu kutoka kwa maulama wengi sana, wengi. Anasema al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, sami'a Aba al-Fath ibn al-Batti wa Aba al-Hasan Ali ibn Rabah al-Farra wa Sheikh Abd al-Qadir al-Jiliya. Amesikia au amepokea elimu kwa Abu al-Fath ibn al-Batti na vile vile Abu al-Hasan Ali ibn Rabah al-Farra, mwalimu wake mwingine wa pili, wa Sheikh Abd al-Qadir al-Jili, na Sheikh Abd al-Qadir al-Jili au al-Jailani, afahamika huyu Sheikh Abd al-Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala, ni miongoni mwa walimu waliomsomesha Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika wa Hibatullah ibn Hilal ad-Daqqaq, amesomeshwa vile vile na Hibatullah ibn Hilal ad-Daqqaq, wa Aba Zur'at al-Maqdisi, na vile vile Abu Zur'a al-Maqdisi, wa Ma'mar ibn al-Fakhir, na Ma'mar ibn al-Fakhir, wa Ahmad ibn al-Muqarrab, na Ahmad ibn al-Muqarrab, wa Yahya ibn Thabit, na Yahya ibn Thabit, wa Aba Bakr ibn an-Naqur, na Abu Bakr ibn Naqur, wa Ahmad ibn Abd al-Ghani, na Ahmad ibn Abd al-Ghani. Almuhimu, walimu waliomsomesha Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ni wanachuoni wengi sana rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini katika hili yatosheleza kuwa ni sifa kwake yeye kuwa miongoni mwa walimu wake wakubwa ni Ash-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala, na anajulikana Ash-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Na kipengele chingine, tasanifuhu, ni vitabu walivyoviandika rahimahullahu ta'ala. Vitabu alivyoviandika ni vitabu vingi sana, vingi sana. Amevitaja baadhi yake al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye Siyaru A'lami Nubala, akasema tasanifuhu kitabu al-Misbah fi Uyun al-Ahadith as-Sihah, ni kitabu hicho. Kadhalika yani kitabu hicho kilikuwa asema fi 48 juz'a, ni kitabu ambacho kilikuwa na juzuu 48. Kadhalika aliandika kitabu Nihayatul Murad, kitabu Nihayatul Murad fi Sunani, naam, Nihayatul Murad fi Sunan nahwu 200 juz'in lam yubayyidhu. Aliandika kitabu hicho pia Nihayatul Murad katika juzuu 100. Kadhalika kitabu Liyawaqit mujallad, aliandika kitabu hicho Aliyawaqit katika mjaladi mmoja, na kitabu Tuhfat Ar-Rawdha. Almuhim, vitabu alivyoviandika Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ni vitabu vingi, na miongoni mwa vitabu vyake ni Umdatul Ahkam ambayo kwamba inafahamika. Na katika hifdhi aliyokuwa nayo kama anavyoeleza al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, anasema qala Dhiyauddin kana shaykhuna al-hafidh la yakadu yus'alu an hadithin illa dhakarahu wa bayyanahu wa dhakara sihhatahu au suqmah. Anasema al-Imamu Dhiyauddin al-Maqdisi rahimahullah, alikuwa shekhe wetu al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah hakurubii kuulizwa hadithi yoyote isipokuwa anaitaja hadithi hiyo na anaibainisha na anataja usahihi wake au ugonjwa wake, kama si sahihi anabainisha pia. Wala yusalu an rajulin illa qala huwa fulan ibn fulanin alfulaniyu, na wala alikuwa haulizwi kuhusu mtu katika wapokezi isipokuwa atakuwa anamjua, atamtaja huyu ni fulani bin fulani, na ni nisba yake alfulaniyu, kama ni wa mji fulani au wa kabila fulani, wayadhkuru nasabahu, na anataja na nasabu yake moja kwa moja. Fakana amira almu'minina fil hadith. Kwa hiyo Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala alikuwa ni amirul mu'minin, kiongozi wa maimamu katika hadithi rahimahullahu ta'ala. Subhanallah, anasema katika maelezo yenye kuonesha hifdhi yake, wasami'tu Ismail ibn Dhafar yaqul qala rajulun lilhafidh Abdul Ghani rajulun halafa bitalaq annaka tahfadhu 100,000 hadithin faqala law qala akthara la sadaq. Huyu Ismail ibn Dhafar alisikika akisema, akimwambia Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, au yani anasimulia Ismail bin Dhafar rahimahullahu ta'ala, asema mtu mmoja alimwambia Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi, rajulun halafa bitalaq, kuna mtu ambaye amekula kiapo cha talaka, amekula kiapo annaka tahfadhu 100,000 hadith, kwamba wewe umehifadhi hadithi 100,000. Faqal, akasema Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, law qala akthara, lau angalisema mtu huyo kwenye kiapo chake kwamba ni zaidi ya 100,000 la sadaka, angekuwa amesema kweli, kwa maana si 100,000 tu, ni zaidi ya 100,000 ambazo kwamba nimezihifadhi. Kwa hiyo ilikuwa al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala amehifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kipengele chengine Akaitaja Alimamu Dhahabi rahimahullahu taala auqatuhu, nyakati zake, namna alivyokuwa akichunga wakati wake. Anasema kana la yudayi'u shay'an min zamanihi bila faida, alikuwa Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu taala hapotezi sehemu ya wakati wake bila faida. Fa innahu kana yusalli al-fajra, hakika yeye alikuwa akisali sala ya alfajiri, wa yulaqinu al-Quran, na anawafundisha watu Quran, wa rubbama aqra shay'an min al-hadithi talqinan, na huenda pia akiwasomesha na kuwatamkisha watu sehemu katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqumu fayatawaddau, kisha anasimama na kwenda kutia udhu. Wa yusalli 300 rak'a, na anaswali rakaa 100 bilfatihati wal muawidhatain, kwa kusoma al-Fatiha na zile sura muawidhataini, ila qabli dhuhur, mpaka kabla ya dhuhuri. Wayanamu naumahu, na analala usingizi wake kidogo. Thumma yusalli dhuhra, kisha anasali sala ya dhuhuri. Wayashtaghilu imma bitasmi'i, na anajishughulisha ima kwa kusikiliza hadithi au elimu, au binnaskhi ila almaghrib, au kunaskh, kufanya naskhi mpaka wakati wa magharibi. Fa in kana saiman aftar, akiwa amefunga siku hiyo, basi magharibi ikifika anafuturu. Wa illa, na kama hakufunga, salla min almaghrib ila alisha, anasali baada ya magharibi, baina ya magharibi na isha anakuwa anasali mpaka isha. Baada ya magharibi anasali sunna mpaka isha. Wa yusalli al-isha, na anasali sala ya isha. Wa yanamu ila nisfi al-layl, na analala mpaka katikati ya usiku, au baadahu, au baada ya nusu ya usiku kidogo. Thumma qama, kisha anasimama, kaanna insanan yuqidhu, kana kwamba kuna mtu amekamwamsha. Yuko makini sana kuchunga ibada zake lillahi tabaraka wa taala. Allah tujalie kuwa kama wao. Fayusalli lahdhatan thumma yatawadda wa yusalli ila qurbi alfajr, akiamka anasali kwa muda mchache, anaswali rakaa kama ni mbili kwa ajili ya kufungua kisimamo chake cha usiku, kisha anatia udhu tena. Wa yusalli ila qurbi alfajri, na anasali qiyamul layl tahajjud mpaka karibia na alfajiri. Rubbama tawaddaa 7 marrat, huenda anaweza akatawadha mara 7, anajaridisha udhu mara kwa mara, au thamaniyan fil layl, au mara 8 ndani ya usiku huo mmoja. Na anasema rahimahullah Imamu Dhahabi, waqala ma tatibu li as-salatu illa ma damat a'dha'i ratba, sipendezwi mimi na kusali isipokuwa huwa napenda ni sali hali ya kuwa viungo vyangu bado vingali na ubichi. Ndio maana alikuwa anapenda kutawadha mara kwa mara. Thumma yanamu naumatan yasiratan, kisha akishamaliza qiyamul layl karibia na alfajiri, analala usingizi kwa muda mchache, ila alfajiri, mpaka wakati wa alfajiri anaamka kwa ajili ya sala ya alfajiri. Wa hadha da'buhu rahimahullahu ta'ala, na huu ulikuwa ndio mwenendo wake, Allah amrehemu Al-Sheikh Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Na vile vile alikuwa ni mwingi wa kukemea, alikuwa ni mwingi wa kukataza maovu na kuamrisha mema rahimahullahu ta'ala, kama anavyoeleza Imamu Dhahabi, anasema qiyamuhu fil munkar, kusimama kwake katika kukemea maovu na kuamrisha mema. Kana la yara munkaran illa ghayyarahu biyadihi au lisanihi, alikuwa haoni uovu wote ukifanyika isipokuwa anauondosha ima kwa mkono wake au kwa ulimi wake.
Wa kana la ta'khudhuhu fillahi lawmata laimi, na ilikuwa haimchukui yeye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakuwa akiogopa lawama za wenye kulaumu. Hakuwa akiogopa lawama za wenye kulaumu, rahimahullahu taala. Maulama waliomuasir walioishi naye na Dhiyauddin al-Maqdisi rahimahullah na wengineo wanasema, qad raaituhu marratan yahriqu khamran, nilimuona mara moja au nilimuona mimi mara moja, yahriqu khamran, anamwaga pombe, anamwaga pombe za watu ambao walikuwa wametengeneza pombe, anafika anazimwaga. Kwa anasema nilimuona mara moja akimwaga pombe. Fajabadha sahibuhu saifa, yule mwenye pombe yake yule akaenda akachukua panga, amemshikia panga, ataka amkate ampige panga. Kwa nini amemwaga pombe yake? Falam yakhaf minhu, lakini al-Imamu Abdul Ghani rahimahullahu ta'ala hakuogopa wala hakuogopa upanga wake. Wa akhadhahu min yadihi, bali alichokifanya akampokonya ule upanga kutoka kwenye mkono wake. Wa kana qawiyan fi badani, alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa na nguvu, alikuwa super power rahimahullahu ta'ala. Kwa jamaa akaja na panga lake kunusuru pombe yake, ataka ampige nalo, shekhe akamnyang'anya lile panga kutoka mikononi mwake. Alikuwa ni mwingi wa kukemea maovu na kuamrisha mema, na alikuwa akiona wema au akiona uovu unafanyika lazima au kataza, ima kwa mkono wake au ondoshe au aseme kwa ulimi wake, rahimahullahu ta'ala. Na kipengele chingine, min shamailihi, miongoni mwa shamail, sifa zake nzuri alizokuwa nazo rahimahullahu ta'ala, anasema Adh-Dhahabi, qala Ad-Diya, amesema al-Imam Diyauddin, ma a'rifu ahadan min ahli sunnah ra'ahu illa ahabbahu wa madahahu kathira, simfahamu yoyote katika ahli sunna ambaye alimuona Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala isipokuwa alimpenda na akamsifu tena mara nyingi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nur kwa sababu ya kushikamana kwake na sunna na kwa sababu ya uchamungu wake, ikawa kila atakayemuona katika watu wa sunna lazima atampenda rahimahullahu ta'ala. Anasema Dhiyauddin Al-Maqdisi rahimahullah, sami'tu Mahmud ibn Salama al-Harraniya bi Asbahan, nimemsikia Mahmud bin Salama al-Harrani katika mji wa Asbahan, qal, akisema kana al-hafidhu yastaffu an-nasa fi suq yanzuruna ilayhi, alikuwa huyu Al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, yani anawasababisha watu wanapanga safu sokoni, wanapanga safu watu kwa sababu ya kwenda kumtizama na kumwangalia. Akipita sokoni, basi watu wanaweka safu, wanampenda yule shekhe anapita sokoni, watu wasimama kwenda kumwangalia rahimahullahu ta'ala, kwa sababu ya ile nur na haiba aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya ule uchamungu wake na kushikamana kwake na sunna, na akawa ni mwenye ikhlas na akawa ni mkweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walau aqama bi Asbahan muddatan wa arada an yamlikaha la malakaha, lau angaliishi katika mji wa Asbahan muda mrefu sana na akataka aumiliki mji wa Asbahan, basi angeumiliki, kwa sababu watu walimpenda sana al-Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, na akawa wanavutiwa kila wakimuona wanampenda, wanavutiwa naye. Rahimallahu ahla al-ilm, Allah warehemu wanaochuoni na wahifadhi walio hai miongoni mwao. Nukta ya mwisho, Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akataja min firasati al-hafidh wa karamatihi, Miongoni mwa firasa za Alhafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala na makarama aliyopewa. Sawa, alipewa karama huyu kama vile shekhe wake Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala alipewa karama kwa sababu alikuwa ni salafi al-mu'taqad, alikuwa na itikadi ya kisalafi. Kadhalika na mwanafunzi wake huyu Al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala alipewa karama, alikuwa na karama naye pia. Masha Allah, tabarakallah. Anasema Imamu Dhahabi, qala Al-Hafidh Dhiya au Dhiyauddin, amesema Al-Hafidh Dhiyauddin rahimahullah, sami'tu Al-Hafidh Aba Musa ibn Abd al-Ghani yaqul, nimemsikia Al-Hafidh Abu Musa ibn Abd al-Ghani akisema, kuntu inda walidi bi Misra, nilikuwa kwa mzazi wangu katika mji wa Misr. Yani huyu Abu Musa ibn Abd al-Ghani ni mwanafunzi na ni mtoto wa al-Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Ndo anasimulia habari hii, anasema nilikuwa kwa mzazi wangu baba yangu Sheikh Abdul Ghani rahimahullahu ta'ala katika mji wa Misr. Wa huwa yadhkuru fadail Sufyan ath-Thawriya, tukiwa darasani naye alikuwa anataja fadhila za Sufyan ath-Thawri rahimahullah. Faqultu fi nafsi, alipokuwa ataja fadhila za Sufyan ath-Thawri nikasema katika nafsi yangu, inna walidi mithluhu, inna walidi mithluhu, hakika baba yangu ni mfano wake, ni mfano wa Sufyan ath-Thawri. Yani huyu mtoto wa Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi amekaa anawaza katika nafsi yake, anasema mwenyewe katika nafsi yake kwamba mzazi wangu baba yangu Abdul Ghani al-Maqdisi ni kama Sufyan ath-Thawri. Alipoyasema hayo katika nafsi yake, anasema faltafata ilayya, akanigeukia baba yangu, akanigeukia Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah, waqala, na akasema, aina nahnu min ulaik, wapi na wapi sisi na hao kina Sufyan ath-Thawri rahimahullah. Subhanallah, hii ni karama aliyopewa na firasa aliyopewa Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Tulisema kwamba ili tukubali tuseme kwamba jambo ambalo kwamba linaonekana kwa mtu, kwa mwanachuoni au mtu kama muujiza au karama, tutalikubali mpaka atakapokuwa ni mtu wa sunna. Na huyu imam ni mtu wa sunna, alikuwa ni salafiyul mu'taqad rahimahullah, kwa alipewa karama hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Na karama zinakuja kwa kuoneshwa, Allah humuonesha mja wake na kumfahamisha baadhi ya mambo yaliyojificha. Naam. Kwa hiyo Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, mwanaye anawaza katika nafsi yake, anajisemesha mwenyewe, lakini Allah akamfahamisha kwamba anawaza nini. Mwanaye anawaza katika nafsi yake, anajisemesha kwamba baba yangu ni kama Sufyan Thauri. Allah kashamfahamisha Sheikh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Pale pale akamgeukia mwanaye amwambia, anamwambia aina nahnu min ulaik, wapi na wapi bwana sisi na hao kuna Sufyan Thauri, hatuwezi kuwa kama wao sisi. Mashaallah, tabarakallah. Habari nyingine Imamu Dhahabi akaitaja rahimahullahu ta'ala kuonesha karama ya Al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Anasema akimnukuu Dhiyauddin anasema sami'tu Nasr ibn Ridwan al-Muqri, nimemsikia Nasr ibn Ridwan al-Muqri rahimahullah yaqulu, akisema kana mimbaru al-Hafidh fihi qisar, ilikuwa mimbar ya Al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah ina ufupi fulani, anaposimama anapokaa kusomesha ile mimbari yake inakuwa iko fupi. Wa kana an-nasu yushrifuna ilayhi, sawa na watu walikuwa yushrifuna ilayhi, wanakuwa kama wanamtokezea juu yake. Fa khatara li, sasa Anasema huyu, yani katika wanafunzi wa Abdul Ghani al-Maqdisi, fakhatara li, ikapita kwenye akili yangu, nikawa nawaza kwenye moyo wangu, lau kana yualla qalila, lau ingekuwa ile mimbari inapandishwa juu kidogo. Huyu mwanafunzi anawaza katika nafsi yake, anasema fataraka al-Hafidh al-qira'ata min al-juz, pale pale al-Hafidh Abdul Ghani rahimahullahu ta'ala akastopisha, akaacha kusoma kwenye kitabu. Waqala, na akasema baadhi al-ikhwan yashtahi an yu'alla hadha al-minbar qalila, baadhi ya ndugu zetu hapa wanatamani hii mimbar ipandishwe juu kidogo. Fazadu fi rijlaihi. Allahu almusta'an. Masha Allah, tabarakallah. Hizi ndio karama hizi zimetokea kwa watu wa sunna rahimahullahu ta'ala. Na karama ya mwisho inatosha, inshallah tuishie hapo, lakini kwa kifupi ni kwamba Al-Sheikh Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na kufariki kwake rahimahullahu ta'ala, kufariki kwake Allah amrehemu, Almuhim, Al-Sheikh rahimahullah rahmatan wasi'a amefariki mwaka wa 600, amefariki mwaka wa 600 Hijiria rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.